Ya Mungu kwa ulegevu wataisoma namba, siku ile ya mwisho wataisoma namba, siku ile ya mwisho wataisoma namba. Kama ni wewe ndugu, jipeleleze kuanzia sasa, siku ile ya mwisho utaisoma namba, siku ile ya mwisho utaisoma namba. Fanyao kazi ya Mungu kwa ulegevu wataisoma namba, siku ile ya mwisho wataisoma namba, siku ile ya mwisho wataisoma namba. Kama ni wewe ndugu, jipeleleze kuanzia sasa, siku ile ya mwisho utaisoma namba, siku ile ya mwisho utaisoma namba. Fanyao kazi ya Mungu kwa ulegevu wataisoma namba, siku ile ya mwisho wataisoma namba, siku ile ya mwisho wataisoma namba. Kama ni wewe ndugu, jipeleleze kuanzia sasa, siku ile ya mwisho utaisoma namba, siku ile ya mwisho utaisoma namba.
Angalia nawe usije kuwa mmoja wao. Angalia nawe usije kuwa mmoja wao.
Kama vile Yona kaagizwa na Mungu, kakimbia kazi yake, kamezwa na samaki.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Yesu.
Kama vile Yona kaagizwa na Mungu, kakimbia kazi yake, kamezwa na samaki.
Angalia nawe usije kuwa mmoja wao. Angalia nawe usije kuwa mmoja wao.
Kama vile Yona kaagizwa na Mungu, kakimbia kazi yake, kamezwa na samaki. Kama vile Yona kaagizwa na Mungu, kakimbia kazi yake, kamezwa na samaki.
Angalia nawe usije kuwa mmoja wao. Angalia nawe usije kuwa mmoja wao.
Wafanyao kazi ya Mungu kwa ulegevu wataisoma namba, siku ile ya mwisho wataisoma namba, siku ile ya mwisho wataisoma namba. Kama ni wewe ndugu, jipeleleze kuanzia sasa, siku ile ya mwisho utaisoma namba, siku ile ya mwisho utaisoma namba. Fanyao kazi ya Mungu kwa ulegevu wataisoma namba, siku ile ya mwisho wataisoma namba, siku ile ya mwisho wataisoma namba. Kama ni wewe ndugu, jipeleleze kuanzia sasa, siku ile ya mwisho utaisoma namba, siku ile ya mwisho utaisoma namba. Fanyao kazi ya Mungu kwa ulegevu wataisoma namba.
Siku ile ya mwisho itakuwa kilio na kusaga meno. Kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke? Siku ile ya mwisho itakuwa kilio na kusaga meno. Kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke?
Njoo kwake Yesu Baba, kwa Yesu kuna amani. Njoo kwa Yesu Mama, kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna uzima, Kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna furaha. Tumaini letu ni nani?
Ni Yesu.
Msaada wetu ni nani?
Ni Yesu.
Tumaini letu ni nani?
Ni Yesu.
Msaada wako ni nani?
Ni Yesu.
Tumaini letu ni nani?
Ni Yesu.
Msaada wako ni nani?
Ni Yesu.
Usijirahisishe kwa waganga, ndugu yangu, usijirahisishe kwa wachawi, utaangamia. Usijirahisishe kwa waganga, ndugu yangu, usijirahisishe kwa wachawi, utaangamia. Tumaini lako ni nani?
Ni Yesu.
Msaada wako ni nani?
Ni Yesu.
Tumaini lako ni nani?
Ni Yesu.
Msaada wako ni nani?
Ni Yesu.
Tumaini lako ni nani?
Ni Yesu.
Msaada wako ni nani?
Ni Yesu. Msaada wetu wakati yote, kimbilio letu Yesu. Msaada wetu wakati yote, kimbilio letu Yesu. Msaada wetu wakati yote, kimbilio letu Yesu. Hatutarudi nyuma sisi, tutasonga mbele
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Yesu.
hatutarudi nyuma sisi, tutasonga mbele sisi. Japo wakitusema vibaya, haturudi sisi, tutasimama na Bwana wa majeshi sisi. Japo wakitusema vibaya, haturudi sisi, tutasimama na Bwana wa majeshi sisi. Hatutarudi nyuma sisi, tutasonga mbele sisi.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hatutarudi nyuma sisi, tutasonga mbele sisi.
Hebu shangilia kwa Yesu, shangilia kwa Yesu.
Japo wakitusema vibaya, haturudi sisi, tutasimama na Bwana wa majeshi sisi.
Walimpiga kwa kazi ya Mungu, lakini hakukuacha wewe Bwana. Stefano walimpiga kwa kazi ya Mungu, lakini alisimama nawe Bwana. Na wewe simama ndugu yangu katika huduma yako, na wewe simama muombaji, na wewe simama muhubiri katika huduma yako, na wewe simama muimbaji.
Kama Stefano alivyoshinda kwa kazi ya Mungu, kama Stefano alivyoshinda, hey, kama Stefano alivyoshinda kwa kazi ya Mungu, kama Stefano alivyoshinda. Hey mama, hey mama, hey mama, hey.
Upendo wa Yesu kwetu sisi ni mkuu sana. Alikubali kufa mtini kwa sababu ya dhambi zetu. Upendo wa Yesu kwetu sisi ni mkuu sana. Alikubali kufa mtini kwa sababu ya dhambi zetu. Tumepona, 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 hatutateswa na mapepo tena. Tumepona, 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 hatutateswa na majini tena. Umetembea sehemu nyingi wala kupona hujapona. Umezunguka sehemu nyingi wala kupona hujapona. Umetembea sehemu nyingi wala kupona hujapona. Umezunguka sehemu nyingi wala kupona hujapona. Msaada wako wewe uko kwa Yesu. Uzima wako wewe uko kwa Yesu. Msaada wako wewe uko kwa Yesu. Uzima
Akubembeleza uje leo uokoke, anakuita, anakuita Mwokozi, anakuita uje leo uokoke, akubembeleza, akubembeleza Mwokozi, akubembeleza uje leo uokoke, atakuponya Mwokozi na magonjwa yanayokutesa, atakulinda Mwokozi, hautateswa na wachawi tena, atakuponya Mwokozi na magonjwa yanayokutesa, atakulinda Mwokozi, hautateswa na wachawi tena. Anakupenda, anakupenda, anakupenda Mwokozi. Uyelelelelelele, uyelelelelelele, uyelelelelelele. We, we.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina, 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 amina.
Umetembea sehemu nyingi wala kupona hujapona. Umezunguka sehemu nyingi wala kupona hujapona. Umetembea sehemu nyingi wala kupona hujapona. Umezunguka sehemu nyingi wala kupona hujapona. Msaada wako wewe uko kwa Yesu.
Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi, siwezi jambo lolote bila wewe tu Yesu. Siwezi, siwezi, hallelujah, jambo lolote ila ni wewe tu bila wewe Baba. Mimi siwezi, siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu.
Ni mshukuru kiongozi wetu wa Umoja wa Mitume na Manabii, Rais wa Basisti Mitume na Manabii Tanzania, Daktari Joshua Mwantyala. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru walezi wetu, ndugu yetu, baba yetu Mtume Dastan Maboya. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru mlezi wetu mwingine, mzee wa upako Anton Lusekelo, pamoja na Daktari Jodev na walezi wengine, bila kumsahau Askofu Gwajima. Hawa ni walezi wetu kwenye umoja wa Baraza la Mitume na Manabii. Sema amina tena. Kwa hiyo tusipowashukuru hawa wazee tutakuwa hatujawatendea haki. Waliofanya ni makubwa sana katika nchi yetu. Lakini kwa pekee kabisa nitumie nafasi ya kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anayoifanya kwetu wa Tanzania. Sema amina. Lakini hata kwa mkoa wetu wa Geita, mambo makubwa anayoyafanya ukiwemo na mji wetu wa Katoro. Sema amen. Wanaounga juhudi za Mheshimiwa Rais waseme amen. Siku ya leo ninao ujumbe ambao Mungu amenipa, na ujumbe huu utakwenda kubadilisha maisha yako kwa kiwango cha juu sana. Kwa wewe ulioko hapa na wewe ulioko nyumbani, mkoa wote katika nchi yetu ya Tanzania na wale walioko nje ya Tanzania, meseji hii Mungu amenipa ni kwa ajili yako, na nina uhakika siku ya leo utatoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa jina la Yesu. Yesu amenipa ujumbe huu siku ya leo, na somo langu linasema kushughulikia roho fatilizi. Hebu sema roho fatilizi. Sema tena roho fatilizi. Watu wengi wameshindwa kuelewa siri hii, lakini leo nimemwomba Roho Mtakatifu aweze kunisaidia ili niweze kukufunulia nguvu ya hii roho fatilizi, na si tu kufunulia, baada ya kuwa tumejua tutakwenda kuishughulikia kwa kiwango cha juu kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikukumbushe leo, magonjwa ulionayo hukuyafuata wewe, ila yalikufuata. Shetani ana tabia ya kuwafuata watu kwenye maeneo yao. Shetani ana tabia ya kuwafuata watu kwenye location zao. Na ndio maana umaskini ulionao sio kwamba wewe uliufuata, bali shetani alikufuata wewe akakupandikizia huo umaskini. Bado hujanielewa? Nasema hiyo roho ya mikosi na balaa ulionayo si kwamba wewe uliifuata, bali shetani alikufuata kwenye eneo lako akakupandikizia hiyo roho, na siku ya leo tunaikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Hebu sema katika jina la Yesu, chochote kilichonifuata kwenye eneo langu, iwe ni magonjwa, iwe ni umaskini, iwe ni mikosi, iwe ni balaa, sema leo nakiondoa kwa jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja lakini hapa, sema amina ya shangwe kama unanielewa. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Somo langu linasema kushughulika na roho fatilizi. Hebu sema roho fatilizi. Sijakusikia, rudia tena. Sema kushughulika na roho fatilizi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza
Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
linasema, nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
Nitarudia. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Aha. Aha.
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyowaambia Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustanini?
msile matunda yote ya miti ya hii bustani?
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya mti wa bustanini
matunda ya mti wa bustanini Twaweza kula,
Twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani.
lakini matunda ya mti ulio katikati, sema kwa nguvu, katikati ya bustani tusiyale. Kama tukiala tutakufa. Keti tu inatosha. Story hii inajulikana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nataka kumfuatilia huyu nyoka. Mungu aliumba vitu vingi ikiwemo nyoka. Biblia inasema nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Wakati Mungu amemweka Adam katika bustani ya Eden ili ailime na kuitunza, aliwaweka kwenye bustani ile ili waweze kuitunza kwa nguvu zao zote, kwa mioyo yao yote na kwa akili zao zote. Baraka za Adamu na Hawa zilikuwa kwenye bustani ya Eden, lakini shetani kwa kutumia nyoka, kwa sababu nyoka alikuwa ni mtu mwelevu sana, ikabidi afanye utaratibu wa kuwatoa Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni ili baraka yao isije ikatimia kwenye maisha yao. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji unayenisikiliza muda huu na sahihi, na wewe ulioko mahali hapa kwenye madhabahu hii ya Mlima wa Moto, hapa mtakuja Katoro, uliyepata neema ya kusikiliza ujumbe huu, ninaamini baada ya dakika chache utaanza kuona mabadiliko kwa maisha yako yanatokea kwako na familia yako. Pigia Yesu makofi ya shangwe kama unaendelea. Sema amen. Ndani ya bustani ya Eden kulikuwa kuna mti wa uzima na mti wa mauti. Matunda yalikuwepo ya uzima na matunda ya mauti. Mpendwa msikilizaji, mtazamaji unayenisikiliza siku ya leo, baada ya shetani kugundua ya kwamba watu hawa wakiendelea kukaa kwenye bustani ya Eden watapokea baraka zao, alichokifanya shetani ni kwenda kumdanganya mwanamke. Alichokifanya huyu nyoka ni kwenda kumdanganya mwanamke. Pamoja na wao kuwepo kwenye bustani ya Eden, lakini na nyoka walikuwepo wanajiandaa kwenda kuwatoa kwenye bustani ya Eden. Shetani anachokifanya leo kwako mtazamaji wangu na wewe ulioko mahali hapa, shetani anachokifanya kwenye maisha ya leo ni kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Maana shetani anajua kama utaendelea kuwepo kwenye uwepo wa Mungu, hawezi kupata nafasi ya kuweza kushambulia au kufanya lolote kwenye maisha yako. Sema kwa nguvu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba unisaidie nikae kwenye uwepo wako. Sasa shetani alipofanikisha kumdanganya Eva, akaenda kwa Adamu. Huyu ni nyoka ambaye aliingia kwa Eva ili kumdanganya, lakini kusudi kubwa amtoe kwenye uwepo wa nani? Wa Bwana. Katika maisha tunayoishi leo, wako nyoka wengi hata hapa kanisani. Wako nyoka wengi, wengine unasali nao. Baada ya kugundua ya kwamba Mungu amekupa madhabahu, madhabahu yenye uwepo wa Bwana, madhabahu itakayotatua matatizo yako, watakuja nyoka ili kuhakikisha wanakushawishi utoke kwenye uwepo, ili wakutoe nje wakakushambulie. Sema kwa hasira, hatoki mtu hapa. Sija kusikia, rudia tena nisikie. Nisaidie kusema hilo neno. Sema hatoki mtu kwenye uwepo. Kwa shetani anajua kama utaendelea kukaa kwenye uwepo, hawezi kutimiza kusudi lolote kwenye maisha yako. Hawezi kupenyeza chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo kupitia television hii ya Star TV, ninapozungumza leo na Watanzania, ninapozungumza na watu wa Katoro, ninapozungumza na watu wa mkoa wa Geita, naomba ujifunze kitu hiki. Hakikisha maisha yako yote Hakikisha maisha yako yote unakaa kwenye uwepo wa Bwana. Ukikaa kwenye uwepo wa Bwana, shetani hatapata nafasi yoyote ya kupenyeza chochote kwenye maisha yako. Na hata kama akipenyeza chochote, kwa sababu uko kwenye uwepo wa Bwana, mbingu zitakusaidia na hilo jambo itaondoka kwa haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema lazima nikae kwenye uwepo. Kwa hiyo shetani alipofanikisha kumuondoa Adamu na Hawa, tayari Adamu na Hawa walitoka na roho ya mauti kwenye hiyo bustani. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Mwanzo 3 mstari wa 24. Utajifunza kitu hapo na nina imani utabarikiwa. Mwanzo sura ya 3, fungua Biblia. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24.
Neno la Mungu linasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uligeuka huku na huku kulinda njia ya mti wa uzima.
Akaweka makerubi upande wa mashariki, upande wa bustani ya Eden, na upanga wa moto ukigeuka huku na huku kulinda ile bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Adamu kuwa amedanganywa na Eva, wakaondolewa kwenye bustani ya Eden, tayari walitoka na roho ya mauti kwenye hiyo bustani. Ndio maana Biblia inasema baada ya kuwa ametoka akasema kufa na mtakufa hakika. Kwa hiyo Adamu anatoka kwenye bustani ya Eden na mwenzake Eva tayari wametoka na roho ya mauti, wakaanza kutembea na roho ya mauti. Naongea na mtu mmoja. Na kwa sababu uwepo wa Mungu ni kitu cha muhimu sana, Mungu ikabidi aachilie malaika mahali pale na upanga wa moto kuweza kulinda hiyo bustani, maana ndipo uwepo wa Bwana ulipo pale. Mahali popote penye uwepo wa Bwana, ulinzi eneo hilo ni wa kutosha. Ndio maana nimekushauri toka mwanzo, kaa kwenye uwepo wa Bwana, utazungukwa na ulinzi wa Bwana, utazungukwa na upanga wa Bwana, utazungukwa na malaika wa Bwana. Sema amen. Sema kuna raha kukaa kwenye uwepo. Nisaidie kurudia maneno hayo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Adamu kuwa ameondolewa, ukawekwa ulinzi kwenye ile bustani, ukawekwa ulinzi kwenye ile uwepo. Lakini kumbuka kwa somo langu la roho fatilishi, tayari mtu wa kwanza ambaye ni Adamu ametoka kwenye bustani ya Eden akiwa na roho ya nini? Naongea na watu hapa kweli? Akiwa na roho ya nini? Sema watu wote wasikie, akiwa na roho ya nini? Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. So,
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakulemea mlangoni,
kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuelemea mlangoni,
nayo inakutamani wewe,
nawe inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
lakini yapasa uishinde.
Pigie Yesu makofi makubwa na vigelegele, haleluya. Huyu ni mtoto wa mzee Adamu, anaitwa Kaini. Alizaa watoto wawili, Kaini na Abeli. Watu hawa walikuwa ni watoto wa mzee Adamu, lakini watu hawa tayari wamezaliwa baba yao akiwa anateswa na roho ya nini? Wamezaliwa baba yake akiwa anateswa na roho ya nini? Ameondoka kwenye bustani ya Eden akiwa na roho ya nini? Wakazaliwa watoto hawa wawili. Hii roho ikaanza kumtesa mtoto wa mzee Adamu, anaitwa Kaini. Naongea na mtu mmoja hapa. Anaitwa nani? Kaini. Kaini akiwa kwenye uwepo wa Bwana, Mungu anamtokea, anamwambia mpendwa, dhambi iko mlangoni, lakini nakupasa ufanye nini? Uishinde. Mesha akiwa kusema nini? Ukiwa kwenye uwepo, Mungu kutokea na kukujulisha mambo yajayo. Nataka nikuombe leo kwa jina la Bwana wa majeshi, kama utaendelea kutulia kwenye uwepo wa Bwana, kabla jambo baya halijatokea, Bwana atume watu wa kusaidia kwa jina la Yesu aliye hai.
Hasara haijatokea, Bwana atume mtu wa kukusemesha juu ya hiyo hasara kwa jina la Yesu aliye hai. Kabla ugonjwa hujatokea, kabla mauti haijatokea, Bwana aseme na nabii wake Meshaki kwa jina la Yesu aliye hai. Napokwenda kumaliza muda huu na sahihi ujumbe huu, naamini ya kwamba kuna mahali umepiga hatua na umejifunza kitu. Angalia mtu huyu anakwenda kumuua mtu kwa sababu ya kumchubua. Nadhani baada ya kumaliza kumuua anaanza kujutia, anawaita wake zake. Anamwambia, sikilizeni wake zangu, nimemuua mtu kwa sababu ya kunichubua tu. Kuna watu wameua watu leo kwa sababu ya kudhulumiwa shilingi 200. Akapiga mtu akafa. Wewe unaanza kusema konda fulani walikuwa wanagombania shilingi 200, akampiga akafa. Sio yeye. Kuna roho fuatilizi zinafuatilia, zinasema lazima uue, iwe kwa 200, iwe kwa kutukana, lazima uue. Na ndio maana siku ya leo nataka ujitenge na hizi roho kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu wewe ulioko hapa, na wewe unayenitazama, na wewe unayenisikiliza, uko kwenye sebule yako, uko kwenye usafiri, uko eneo lolote, nataka uungane na mimi muda huu na sahihi. Bwana amenituma kwa ajili yako wewe Mtanzania, na wewe mwana Katoro, na wewe mwana Geita, na watu walioko nje ya Tanzania, ili akutane na wewe kushughulikia hizi roho fatilishi. Kwa hiyo tunapoingia kuomba, nataka uombe na mimi hapo ulipo. Kama uko tayari, sema amina ya shangwe nisikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, naomba rehema. Naomba rehema kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya wazazi wangu. Maana imeandikwa. Paza sauti yako, sema, maana imeandikwa, baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo, na sisi tumeuchukua maovu yao. Bwana Yesu, inua mikono, sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe kama kuna dhambi yoyote ya kurithi inanifuatilia, kama kuna roho yoyote nimeilisi kwa baba, nimeilisi kwa mama, nimeilisi kwa bibi, sema Yesu, sema Yesu, naomba unisaidie siku ya leo, tarehe ya leo, najitenga na hii roho, najitenga na hii roho. Paza sauti, sema, Bwana Yesu, nimechoka, nimechoka kutembea, kutembea na laana na roho fatilizi. Leo najitenga, leo najitenga na roho fatilizi. Kila roho, kila roho ya uongo, ya umaskini, ya mikosi, ya magonjwa, ya utasa, ya utasa, ya kifafa, najitenga leo, najitenga leo, najitenga leo, najitenga leo, najitenga leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapokutana changamoto na wakati huo umeokoka, endelea kuongeza bidii ya kumtafuta huyo Mungu, ukiamini ya kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Sema amina kama unanielewa. Acha kujiona kama umeachwa. Acha kuona kama Mungu hayupo. Mungu yupo asubuhi, mchana na jioni. Mungu yupo nyakati zote. Ni wewe mwenyewe unatakiwa kujikaza, uwe na moyo mkuu. Umewapelekea wanadamu shida zako, ukiona wanaweza kusaidia ukaimarika zaidi, wamekudidimiza. Nakupa siri leo, pambana mwenyewe. Sema ninaweza, sema nitavuka, sema nitashinda. Katika hili Yesu yupo, katika hili Yesu yupo. Sema amina.
Na maneno ya kuufariji moyo wako, huko ndiko kuwa na moyo mkuu, kwamba hata zoruba ilitokea kwenye chombo na Yesu alikuwemo kwenye nini? Kwenye chombo. Kwa hiyo kwangu kutokea zoruba, niko mlima wa moto na Nabii Meshaki yupo, hii sio shida, ila nachojua navuka kwenda ng'ambo. Pigia Yesu makofi ya shangwe wewe. Niliwaambia siku moja kwamba kuna majirani na marafiki. Kuna majirani na marafiki. Kuna watu mnajidanganya mna marafiki, kumbe mna majirani. Tabia ya rafiki hawezi kukutolea siri yako nje na wewe. Rafiki anakutunzia siri. Kwa hiyo ukiona una mtu unayemsema ni rafiki, lakini mambo yako unayakuta mtaani, huyo sio rafiki, ni jirani. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Kwa acha kuchanganyikiwa, wamekutangaza maana ulijidanganya ni marafiki zako, kumbe ni majirani. Lakini ungejua ya kwamba ni majirani, usingewapa siri zako. Utajuaje kuwa yule ni rafiki? Rafiki ni yule anayekutunzia mambo yako. Hawezi kulitoa jambo lako kwa mtu mwingine. Jambo lake inakuwa la kwako na la kwako inakuwa la kwake. Nje na hapo, huyo sio rafiki, ni nani? Ni jirani. Na tabia ya jirani ni kusema popote, saa yoyote, lakini rafiki atakutunzia siri yako. Mwambie wenzao kuanzia leo, tafuta rafiki, achana na majirani. Sema amen. Pokea rafiki kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea rafiki kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akupe neema. Mungu akupe neema. Na rafiki wa kweli wa kwanza awe Yesu kwenye maisha yako. Awe Yesu kwenye maisha yako kuanzia leo. Yeye anaamshwa muda wote. Acha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watoto wako. Naomba tulie niombe kwanza. Asante kwa ajili ya matoleo tunayokwenda kutolea siku ya leo. Uwe pamoja nasi, utusaidie. Yesu wa neema, fungua milango ya baraka iliyofungwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kumbuka yule baba, yule mama anayenyosha mkono wake kwa ajili ya kutolea. Neema ya madhabahu ikambatane na maisha yake kwa jina la Yesu. Amen. Simama mtolee Mungu sadaka. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana,
Wastahili sifa.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana. Tusimame kwa ajili ya matoleo.
Wastahili sifa.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana,
wastahili sifa.
Wewe. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Kila roho fuatilizi iliyokuwa inakufuatilia haitakufuatilia tena. Na kutamkia neema kwenye maombi ya kushughulika na roho fuatilizi kuanzia leo. Na kutamkia neema na kibali kipya kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Uwe na baraka na kibali kikubwa, sema amen. Malaika wa Bwana wakulinde njiani mpaka nyumbani kwako, wakulinde Jumatatu, Jumanne, Jumatano Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana, twende na amani ya Bwana.
Watesi wangu wanatetemeka, wanatetemeka, walonisema wanatetemeka, wanatetemeka, waloniloga wanatetemeka, wanatetemeka, wakiniona wanatetemeka. Leo natizama yako wapi yale maneno ya wanadamu
Kwa jina naitwa Pius Wanzagi, ni mshiriki wa kanisa la Mlima wa Moto chini ya mtumishi Meshaki Peter Mpanduji ambaye ni askofu mkuu katika kanisa hili na ndiye baba wa kiroho katika kanisa hili. Siku ya leo nimejifunza roho fatirizi ambazo zinazosababisha watu wengi tunakwenda kuferi kutokana na utaratibu ambao tumeurithi kutoka katika vizazi vilivyopita. Hivyo ninawashauri ya watu wengine kwamba unapokuta kwamba una roho fatirizi, ujaribu kuzivunja zile roho fatirizi na kuomba katika roho na kweli, ili uweze kujitoa katika roho ambazo ni roho fatirizi.
Kwa majina naitwa Grace Samuel, natokea Katoro, ni muumini wa kanisa la Mlima wa Moto lililopo Katoro kwa Nabii Meshack Charles Pandochi. Siku ya leo nimejifunza vitu vingi ikiwemo na kuchagua rafiki bora, kuchagua rafiki anayefaa katika maisha yako. Mtumishi wa Mungu ameweza kutufundisha kuwa katika maisha kuna rafiki na jirani. Kwa hiyo unapokuwa unaishi na watu uweze kumsoma kwamba huyu ni rafiki na huyu ni jirani. Vile vile napenda nitoe ushauri kwa vijana wenzangu wanaonitazama katika kipindi hiki cha Star TV. Napenda kuwashauri kwamba unapokuwa katika maisha ya kimwili na kiroho, penda kuchunguza kwamba kuangalia huyu rafiki ananifaa, huyu ni rafiki au huyu ni jirani. Maana katika maisha tuna majirani na tuna marafiki.
Kwa majina yangu naitwa Mariam Rashidi, nasali kanisa la Mlima wa Moto Katoro kwa mtumishi wa Mungu Nabii Meshack Mpanduji. Kwa kweli leo nimejifundisha vitu vingi sana na nimeelewa vitu vingi sana kuhusu roho fatilizi. Roho fatilizi inaweza kufuatilia kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa yako. Kwa kweli mpendo unaonitizama kwenye Star TV, kwa kweli tuombe sana ili roho fatilizi tuzidi kuiteketeza kwenye.
Kwa jina naitwa Elisha Rupia, ni nasali kanisa la Mlima wa Moto na nahudumu kwa niaba ya Nabii Meshack Mpanduji, na mimi ni mhasibu wa kanisa la Mlima wa Moto. Kuhusu swali la uliloniuliza, naona kwa utumishi wake wa mtumishi wa Mungu ana maono na anajua anachokitenda na anafanya kitu kinachoonekana, na kila anayeingia anahudumiwa kwa upako wake. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ana upako wa kutosha kwa watu wote wanaotakiwa kuingia, wanaoingia katika kanisa hili. Na washauri wananchi wa Tanzania, anayesikiliza na anayeona kwa matendo anayoyafanya akaribie kanisani.
Mimi kwa jina langu ninaitwa Emmanuel Abeli, nimetokea Sengerema. Unajua katika habari hizi za kimungu ninaweza nikasema kwamba ni habari ambazo inategemea na wewe na imani yako jinsi utakavyokuwa umejisimamia. Kumjua mtu kwa mfano kama huyu ni jirani wa kweli, inategemea kwamba mtu jinsi kadri unavyoweza kuishi naye, unaweza ukatambua kwa ajili ya matendo yake, na unaweza ukamuelewa kwamba huyu mtu ni mzuri ama labda si rafiki mwema, kwa sababu kila kitu huwa ni Mungu mwenyewe anaweza kufanya. Sasa Mungu anapoamua kumfunulia mtu na kukuonyesha kwamba huyu sio rafiki yangu wa karibu ambaye Mungu amekuchagulia kuwa kama rafiki, Lazima utamuelewa kwa ajili ya matendo yake kadri jinsi utakavyokuwa unamuona na mwenendo wake jinsi atakavyokuwa anafanya. Kwa hiyo Mungu huwa ni wa ajabu sana, na huwa kuna neema ambayo huwa inamfanya mtu aweze kumsimamia kwa wakati mgumu.
Vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hata kama utakapokuwa unajaribu, yeye ni mwepesi wa kuweza kusikia kutokana na maombi yako jinsi kadri utakavyoenda kusimama. Kwa hiyo huwezi ukachoka na huwezi ukajisikia vibaya kama endapo utakuwa na amani na imani pia ya kuweza kusema kwamba Mungu ni muweza juu ya maisha yako.
Salama salama kwa Yesu, tuko salama salama twajivuna, tuko salama salama kwa Yesu, tuko salama salama twajivuna. Hata wewe wangoja nini kuja kwake?
Uje upate furaha ya kweli, uje upate furaha ya kweli. Utahangaika bure usipomfuata Yesu, utahangaika bure usipomfuata Yesu. Kwa Yesu kuna usalama wa kutosha, kwa Yesu kuna usalama wa kutosha. Kuna usalama kwa Yesu we, kuna usalama ukimkiri Yesu, kuna usalama wa kutosha.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Yesu.